Bana, tupo na shetani wa Yanga ameshakuja tayari uwanjani hapa, tunapiga naye story. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko vizuri. Jana alikuwa anacheza mwanaume, mwanaume kashindwa, leo anacheza mwanaume halisi. Tofautisha mwanaume halisi na mwanaume. Mwanaume ni yule mbao mama katepeta tepeta. Mwanaume halisi ni kama Arnold Schwarzenegger, ndio da Yanga Africa. Sasa hawa watu wanaoishia robo, tunataka tuoneshe sisi nusu tunaingiaje. Ehe, kuna watu wanaishia robo. Sasa da Yanga Africa itawaonesha watu wanaingiaje nusu. Ndio leo sasa.
Timu ambayo mnakutana nayo mnaweza kukaitoa kirahisi.
Yanga kubwa duniani, Afrika ndio ya kwanza. Mamelodi Sundowns naye anagombania yako ishaingia nusu. Mamelodi Sundowns akitaka kunifunga aende Kilimanjaro, akikuta mlima mfupi atanifunga. Lakini akikuta ni mrefu anawekwa mawili matatu. Hii ndio Yanga. Sisi Yanga sasa hivi tunatumia akili. Viongozi tuko sawa kiakili, wachezaji wadogo wadogo. Mamelodi akijichanganya hapa anakufa tano. Sisi Yanga ni tano tano, hatuangalii nani. Nakwambia hata Barcelona wakija hapa wanakufa. Wewe unajua Yanga. Kwanza angalia mtoto mdogo kama Ally Kamwe. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Kuna Kindoki anavyowahamasisha hadi raha. Angalia injinia akiwa pale tu anakula karanga. Unatamani nani TV sitoke pale ukae unamuona. Anavutia. Yaani injinia naye ni kivutio cha mpira. Sasa injinia ana akili duniani. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa mpira wa dunia. Sasa alafu injinia kakaa pale jukwani, Mamelodi atingishe nyavu. Mamelodi akitingisha nyavu itakuwa goli la offside.
Kwa hiyo Mamelodi achomoke hapo.
Mamelodi achomoke mbele ya shabiki wa Yanga kindakindaki, tumekaa pale tunashangilia Mamelodi.
Anakufa ngapi leo?
Mamelodi anachezea kuanzia chuma mbili na kuendelea. Niweke hadi.
Weka hadi.
Niweke hadi.
Weka hadi.
Maomba chonka bojo batate na mama hii hapa hii hapa hii hapa. Yo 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 chonka bojo baba na batinka bona gange munzisiana nazibona. Hii hapa Mamelodi anapigwa chuma mbili na kuendelea. Mamelodi Sundowns asipopigwa chuma mbili na kuendelea. Naongea kama Baba Rabiat. Naomba washabiki wa Simba makoro wanaoshindwa kwenda nusu wataponiona duniani na wasiniogope. Wachukue shoka wanikate kichwa kitoke kabisa, wanikate na paja litoke kabisa, na wakimaliza Mwijako wanafuga mbwa, wachukue nyama zangu, wachukue zile nyama wapeleke kwa Mwijako, mbwa za Mwijako zinitafune, alafu wanipe na magongo nitembee niwe kilema. Alafu nilikuwa naomba Tundamani aniimbie nyimbo kilema, mweka hadi kawa kilema. Kama Mamelodi Sundowns simpigi chuma mbili. Nilikuwa naiomba na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ina amani, pendi raia tuoneane. Tangu mwaka 90 mpaka leo inatuletea amani na viongozi wazuri wakarimu. Itakuja kuingilia, ila nilikuwa naiomba pale nikiwa nakatwa mguu, naomba ikifika pale siingilie nisifie, ili washabiki wa Simba wawe na amani, wao wanatekeleza ahadi.
Matokeo ya jana ya Simba kupoteza yamekupa morali gani wewe kama shabiki wa Yanga?
Mimi kwa kifupi, wana Yanga tumeumia kwa kuwa hii ilikuwa mechi ya kizalendo. Ndio maana tunasemaje, Mheshimiwa Kassim Majaliwa anapenda kuona kazi zinafanya kazi. Hii mechi Simba amepoteza makusudi. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba wote wapigwe bakora na waziri mkuu. Hii mechi wao wenyewe ndio wamekosea. Haya, wamemiliki mpira. Ukuta wa Ahly wanaotoboa. Saidori naona mpira huu hapa linapiga hivi. Kibu Dennis anapiga hivi. Hii anawaambieni ukweli. Wachezaji wa Simba wanarogana, wana mapepo. Kuna mmoja na pepo inaitwa Barinkununu, kuna mwingine na nani Saidori na pepo inaitwa Kuta Kila. Sasa ili Simba mechi ya marudiano kule Misri.
Hayo ndio mapepo gani?
Subiri, Simba anataka kushinda mechi ya Misri, afanye kitu hiki. Waende kwa Mwamposa Burudoza wakakanyage mafuta ya upako. Saida atadondoka na mapepo pale. Akikusa tayari ya mafuta tu brrr, kanuti brrr, ndo ataishinda ile mechi.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wana mapepo.
Wana mapepo, wanarogana wao kwa wao. Yaani wanamiliki mpira shindwa kuweka. Yaani nakwambia hivi, Tanzania inataka Simba na Yanga tutangaze nchi. Serikali inawekeza hela. Simba anakuja kupiga pima mpira kama kiporo. Nilikuwa naomba Tanzania sasa hivi Azam tumuinue Azam awe mpinzani wetu, sio huyu makoro. Huyu mokoro sasa hivi hata mama ntilio wanaopika chakula au akivaa jezi akaingia uwanjani, Simba akaingiza kocha cha kiama, anafungwa.
Jana baadhi ya viongozi wa Yanga wameonekana uwanjani na mifagio wanafanya usafi. Na wewe mwenyewe ulikuwepo.
Yeah.
Vipi mlikuwa mnafanya nini kule?
Unajua hawa watu wameacha mikosi zao hawa. Kuna mikosi nuksi zilikuwepo. Tulikuwa na mchungaji, tulikuwa na shehe hawajaoneshwa. Tumepiga dua la Mungu, tumechukua usafi audhu billahi minashaitani rajim chini ya kiongozi wetu Ally Kamwe, tukaomba dua ya kimungu, tukatoa mambo yote, tukafagia takataka nuksi mkosi, tukachukua mafuta ya bulldozer Mwamposa, tumemiminia uwanja mzima.
Sasa mafuta vitu vilivyotoka uwanjani sitaki kuvitaja, watakuja kuvitaja wao. Kuna kenge imetoka mle, mapaka yametoka mle, kuna paka limetoka limoja.
Tuambie.
Unajua limeandikwaje? Limeandikwa Mamelodi Sundowns and Simba tumewasaidia. Nyau, nyau. Lakini mapepo yote tumeyatoa. Tumefuta, tumepiga dua ya Mungu. Tumeomba Mungu mpaka Mungu kashabariki uwanja, takataka zote tumetoka. Sasa Mamelodi Sundowns unatuzidi wewe Afrika magorofa, unatuzidi kukaa na mapisto, ila Tanzania kwenye mpira hauna chako. Unapigwa haya matatu unarudi kwako.
Tuzungumzie na hii ya kuingia bure. Hamna hela ama nini?
Siku zote tajiri, kwanza injinia kuingiza watu bure hawajamjua. Injinia yeye shida yake sio kuingiza pesa. Au GSM shida yake sio kuingiza pesa. Hawa wana hela pa kuziweka hawana. Mfano kama injinia duniani ni wa kwanza. Tunaingia sisi bure wananchi.
Wa kwanza kwenye
Unasemaje?
engineer ni wa kwanza kwenye nini?
GSM duniani ni wa kwanza kwa hela, Bill Gates wa pili.
We.
Mmeisoma, ila watu wenye akili duniani injinia ni wa kwanza, alafu anaofuata ni marehemu Nyerere.
Wewe
Tuachane na hayo, ni utani. Ila nawaambieni ukweli, kuingia bure kwa injinia na GSM, huu ni mguu wa tatu wa mshabiki. Mguu wa tatu mshabiki ni mguu wa tatu wa kuzuia. Kwa hiyo na maana injinia ametuingiza sisi bure, tuburudike, tufurahi. Nawaambieni wana Yanga, kuanzia sasa tafuta hela weka mfukoni. Kesho kama unakunywa bia, wewe ni stari yako wanawake, si stari yako, nenda baadaye. Mimi stari yangu ni mtoto wazuri.
wanasema vya bure sio vizuri, lakini vitu vya bure.
Nani kakuambia ni maneno ya wakosaji? Mimi napiga pira pira bana. Napiga pira kuliko Real Madrid. Napiga timu yenye kibali cha Mungu duniani, da Yanga Africa. Zingine zote zina kibali cha shetani.
Ya Simba walikuwa wanasema jana ukilipia mechi ya Simba ya Yanga unaingia bure, unakuwa umenunua.
Unajua wasemaji wa Simba hawana cha kuongea, wameishiwa. Wameishiwa timu, wameishiwa timu, wameishiwa na waongeaji. Wakimwangalia Ally Kamwe anavyopiga promo, anaongea vizuri, anakaa na anaongelea timu inavyofanya vizuri na tunafanikiwa. Wao wanaanza kuongelea kuponda. Na waambieni ukweli, da Yanga Africa tuna msemaji mzuri ambao duniani hayupo. Ila Simba msemaji wao atakufa. Ahmed Ally, mimi nakupenda. Ahmed Ally ana ubongo, atakufa mapema. Lili naongea la mwisho. Ndugu mwandishi wa habari, nitachokiongea hiki ni cha mwisho. Simba alivyoona ni mbovu, amemwajiri Ahmed Ally kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba waumiaji watarajiwa. Ni sawa sawa na meli ya Titanic. Meli ya Titanic ilikuwa inataka kuzama. Kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita, wanabembeleza marehemu watarajiwa. Watu huku wanavuka kwenye meli ya Titanic au wanabembeleza. Sasa Ahmed Ally Simba ikishafungwa naye anaanza chama. Bahati mbaya Simba kubwa. So anawabembeleza marehemu watarajiwa, lakini Simba ni mbovu. Kama unaipenda Simba kwa sasa, kama wewe ni mshabiki wa Simba mwanamke, ni bora kwa sasa hivi ukashabikie kwanza tarabu kidogo, hata miaka 10. Usikize Leila Rashidi anavyocheza, si wa kwanza mikupewa, wengi wamejaliwa, si wa kwanza mikupewa. Haya, hawa waimba singeli, wasikilize nani muimba singeli? Oya weka singeli, oya weka singeli, oya weka singeli kwa muda. Alafu hawa haya hawa wa Bukoba wanaopenda Simba kwa muda, yancheke chanke binyobwa Salume yancheke kwa muda. Alafu hawa matoto wanaweka maeleno wanaoipenda Simba waiache kwa muda, wasikilize wakina 50 Cent, wale motherfucker na maikanya maana mata body man chame il mesteri istole, wasikize kidogo. Baadaye Simba ikija kusimama baada ya miaka 10, wa nyoyo zao warudishe kwa Simba.
Umesema Ahmed Ally atakufa kwa pressure. Goli 4 hapa Ally Kamwe alizimia kabisa.
Unajua watu Ally Kamwe hawajamjua. Ally Kamwe hajazimia wala nini. Ile ilikuwa ni furaha. Akarara. Unajua mtu akiwa na furaha sana unalala.
Alilala.
Alilala kuona timu yake inafanya mazuri. Hey, alilala akafurahi, na leo tutalala wengi. Ile alhamdulillah rabbil alamina. Leo lazima Mamelodi acheze chuma hizi. Tunataka tumuonesheni huyu ambao kwenye nusu panamshinda na kwama. Sasa da Young Africa itamuonesha watu kwenye nusu wanaingiaje, sio Simba tu, hadi hizi timu zingine tunazionesha sisi. Sisi ndo baba. Kuna mama, kuna baba. Sisi ndo baba. Kuna mama, mama akajipange huko.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.